Hiki ni kipindi cha tetesi mbalimbali za soka. Hivyo basi, hii leo Best TV tumekuletea tetesi hizi ambazo zimeweza kuzagaa kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Wengi wetu tunafahamu ya kwamba TP Mazembe ni klabu ambayo tayari imeshaweza kushuka katika ubora wake. Kwa hivyo bosi wa klabu ya TP Mazembe hapa namzungumzia Katumbi, yeye yupo katika mpango wa kuweza kuijenga Mazembe mpya. Kwa hivyo basi, kutokana na mchezaji wa klabu ya TP Mazembe kuchezea katika klabu ya Simba, kwa maana kwamba Jean Baleke kukipiga katika klabu ya Simba kwa mkataba wa mkopo, rais wa Mazembe Katumbi yeye ameweza kusema ya kwamba ili mchezaji Baleke aweze kusalia katika klabu ya Simba, wao wampe Moses Phiri. Hivyo basi Phiri yupo katika orodha ya wachezaji ambao wapo katika rada ya Mazembe ili waweze kujiunga kuweza kuimarisha kikosi cha TP Mazembe. Katumbi anamtaka Moses Phiri ili wao waweze kuachia Baleke. Lakini pia miongoni mwa mchezaji ambaye yupo katika rada za Katumbi, huyu ni Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Huyu ni mchezaji ambaye yupo katika ugomvi mkubwa na klabu yake Dar es Salaam Young Africans katika masuala mazima ya kuweza kuvunja mkataba ili yeye aondoke atafute timu nyingine, lakini mambo yamekuwa magumu licha ya kwamba Feisal Salum Abdallah Feitoto kuweza kukataliwa na klabu ya Yanga kuweza kuvunja mkataba, lakini yupo katika orodha ya wachezaji ambao Katumbi anawahitaji ili aweze kuimarisha kikosi chake msimu unaofuata. Hivyo basi Feisal kulingana na sakata lake, sidhani kabisa kama ataweza kujiunga na klabu ya TP Mazembe, labda lolote liweze kutokea. Katumbi amue kuweka pesa kweli kweli, amwage fedha za maana ili aweze kunasa saini ya Feisal Salum Abdallah Feitoto. Lakini kwa upande wa Moses Phiri, mtazamaji unaweza ukaniandikia mtazamo wako, unamuona Moses kwenda kujiunga na klabu ya TP Mazembe au la? Lakini kumbuke kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliyeandika barua ili aweze kuondoka katika klabu ya Simba kwa sababu halizishwi na kutokupangwa, hana furaha. Hivyo basi niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, utakuwa umenisapoti.